Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na elimu hii moja kwa moja inawahusu waganga. Waganga wamekuwa wana matatizo mengi sana yanayowasumbua, na ninatambua nikirekodi kipindi hichi, wapo waganga ambao wamepewa mikoba na kisha hawaagui, yani hawapati wateja wa kuweza kuwaagua. Lakini pia natambua wapo waganga ambao waliopewa mikoba hawaelewi wafaa wapite njia gani ili wapate kufanikiwa katika kazi zao hizo. Lakini pia naelewa wapo waganga ambao wanaagua watu kisha watu hawafanikiwi. Waganga hao wanakuwa wanahangaika, lakini mimi Dr. Mandoto nikaona siku ya leo niwape elimu waganga wenzangu namna ya kuweza kufanya ili uganga wao upate kuwa na nguvu. Waganga wafanye nini ili uganga wao uweze kupata nguvu? Kwa sababu itambulike kwamba majini na mizimu ndio wanaoendesha uganga wa jadi. Majini wana uwezo wa kuweza kutuotesha ndoto sisi waganga, wakaweza kutuongoza tukapata dawa, tukapata vitu vingine vya kuweza kuwasaidia watu. Itambulike vitu vinavyoendesha uganga ni majini, mizimu, vingila na vizimba. Hivyo ndio vitu vinavyoendesha uganga. Tunaposema vizimba, tunaposema vingila, vingila maana yake ni nini? Vingila ni vitu vinavyobadilisha kibuyu kuwa tunguli, na hii ndio tofauti kubwa. Hiki ni kibuyu, bado hakijakuwa tunguli. Kwa hiyo wewe mganga unaweza ukawa una vibuyu. Vibuyu ni vitu ambavyo unaweza tu sokoni ukaenda ukakinunua, lakini ili ubadilishe hichi kibuyu kiwe tunguli ni lazima upate vitu vinaitwa vingira. Vingira ni vitu ambavyo vinakuwa vina nguvu, vinakaa ndani ya hii tunguli, ili kufanya hii tunguli iwe na nguvu ya kuweza kuondoa shida na matatizo ya watu wanaokujia. Sasa changamoto iliyokuwepo, waganga wengi sana wana vibuyu ambavyo vina asali au vina nyonyo, lakini ndani ya ile vibuyu hakuna vingira. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikupe faida wewe mganga unayeniangalia ambao una vibuyu, ili upate kujua vingira gani unaweza kuviweka katika tunguli yako ili vikaweza kufanya tunguli yako iwe na nguvu, nguvu za kuweza kuwasaidia watu katika matatizo. Kama ni mganga, hata kama sio mganga, twende pamoja uweze kupata faida. Kama nilivyosema, kibuyu kinanunuliwa, kikishanunuliwa kinaangaliwa, je, kibuyu hichi kinataka kitengenezwe kuwa tunguli ya aina gani? Kwa sababu uganga wowote ule wa kabila lolote hapa duniani, uganga tunguli kuu ni tunguli tatu. Hizo ndio tunguli za kazi tatu, ndio atunga uganga. Tunguli ya kwanza ni bahari Maogola, tunguli ya pili ni bahari Matohola. Hizi tunguli za bahari ziko mbili, ni jike na dume, na hizi kazi yake kubwa ni kuagua uchawi. Hizi tunguli zinaagua uchawi. Hii bahari Matohola, kwa mfano, kama mtu ana uchawi wa muda mrefu umemkaba, tunguli ya kwanza ni bahari Matohola, ndio inaweza kumtabania kwa ajili ya kutohoa. Kutohoa maana yake ni kupunguza nguvu ya uchawi. Baada ya hapo inakuja tunguli ya pili, ndio bahari Maogola, ndio inayokuja kuondoa, inaondoa ule uchawi, kwa sababu hauwezi kuondoa uchawi bila ya kuupoza kwanza. Ndio maana hizi tunguli ziko mbili, kwa sababu kwa mfano kama mtu amerogwa, halafu ukataka kuondoa ule uchawi bila ya kuupoza, unaweza ukamuua huyu mtu, kwa sababu unakuwa unatumia nguvu. Ndio maana hizi tunguli zikatolewa ziko mbili, bahari Maogola na bahari Matohola. Unaupunguza nguvu uchawi, kisha ndio unauondoa. Hiyo ndio tunguli. Na tunguli hizi mbili zinatibu kila aina ya uchawi, awe mtu amerogwa, awe mtu amefungwa, awe mtu labda ametupiwa jini, awe mtu labda amefanyiwa uchawi wa aina yoyote. Hizi tunguli kazi yake ni kuagua uchawi tu, hizi tunguli mbili. Lakini tunguli ya tatu ambayo ndio inaendesha uganga ni tunguli inaitwa majerekwa. Majerekwa ni tunguli ya mbele. Tunguli hii kazi yake ni kufanya mambo yote ya mapato, kupata, kufanikiwa, kufunguliwa. Yaani hii tunguli ya majerekwa maana yake ni kwa mfano kama mtu anataka kupata mapenzi, anataka kupata mpenzi, anataka kupata biashara, anataka kupata kazi, anataka kupata cheo, anataka kupata kitu chochote, ndio tunakwenda kwenye hii tunguli ya majerekwa. Nafahamu waganga wote tunguli hizi wanazo, wakabila wote tunguli hizi wanazo. Changamoto kubwa zinazowasumbua ni vingira vinavyoingia ndani ya ule hizo tunguli nilizozitaja. Sasa nini cha kufanya? Kwa sababu waganga sisi tunapotaka kuwapa watu uganga, yani wanapokuja wanafunzi kwetu kuwapa uganga, mara nyingi sana waganga wengi wana vitu vinaitwa vinyongo, kwa sababu hawataki watu kufanikiwa, kwa sababu kiukweli utakapompa mtu uganga ukaenda kujua mtu huyu mtang'ang'aniana nao wateja. Kwa hiyo wanachokifanya waganga wengi ni kwamba wanawapa watu uganga unaitwa hambakoba. Hambakoba ni uganga ambao hauna vingira ndani yake, yaani mtu anakupa tunguli ya bahari Maogola, lakini ndani yake hakuna vile vingira vya ile tunguli ya bahari Maogola. Anakupa tunguli ya bahari Matohola, lakini ndani yake hakuna vile vingira vya tunguli ya bahari Matohola. Anakupa hii tunguli ya majerekwa, lakini ndani yake hakuna vile vingira vya majerekwa. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea mtu unakuwa una tunguli, Uganga, watu wakija unawaagua, lakini watu wale hawafanikiwi, kwa sababu vile vingira ndivyo vinavyokwenda kuchota nguvu katika ulimwengu wa mizimu na majini, ili viende vikasaidie hiyo kitu. Na waganga wenzangu tutakuwa pamoja. Waganga ninapozungumza watanielewa sana. Tukianza moja, kwa mfano, tunguli ya majerekwa ikishatengenezwa inaonekana kama hivi. Hii ni tunguli ya majerekwa. Tunguli hii ndani yake ina vingira vya majerekwa. Unapoitabana, unapokwenda kwa mganga, utakuta mganga ana ndimi, kuna ndimi kama hii, anatabana hivi. Kwa hiyo vile vitu vilivyomo humu ndani ndivyo vinavyotajwa majina yake. Vinavyotajwa majina yake vile ni vitu vyenye nguvu ambavyo vinaweza kuteka nguvu katika ulimwengu wa mizimu na majini, ili kuzichukua nguvu zile kufanya wewe ufanikiwe katika jambo lako. Yaani kwa mfano hauna kazi, umekwenda kwa mganga, umekuja kwangu mimi Dr. Mandoto, Dr. Mandoto, mimi sina kazi. Kwanza nitakuangalia kwa nini hauna kazi. Nikigundua kwamba huyu mtu hana kazi kwa ajili nyota yake imefungwa, siwezi kwenda kukutabania hii tunguli ya majerekwa, haitofanikiwa. Sijui unanipata hapo? Haitofanikiwa kwa sababu gani? Kwanza nianze kwenye matohora, kwa sababu tayari umeshakuwa ni mchawi. Niupunguze nguvu kwanza. Kama nilivyosema, matohora kazi yake ni kupunguza nguvu mchawi yoyote yule. Kwa hiyo nikishachukua tunguli ya matohora, na hapo nataka nikuoneshe bahari matohora ni hii. Huyu ndio matohora. Kazi yake ni kupunguza nguvu uchawi yoyote iliyokuwepo kwenye mwili, kwenye nyumba, kwenye nyota, kwenye biashara, kwenye chochote. Hii ndio kazi yake, na nitakachokifanya nitakuwekea hii kichwani, nitazungumza sasa hivi ninavyotabana hapa, maana yake natabana vile vingira vilivyomo humu ndani, vingira vya kiganga vilimo humu ndani, ndivyo ninavyosema. Kwa hiyo waganga wengi wanatabana hii tunguli, wamepewa uganga na waganga ambao wana vinyongo, wasiotaka wenzao waamue watu wakafanikiwa, ili wasipate wateja. Unapewa tunguli kibuyu kama hiki, lakini ndani yake kunakuwa hakuna vile vingira, na wewe kwa sababu unakuwa hujui, unaichukua kama ilivyo tunguli hii. Tunguli hii inaingia mafuta ya nyonyo, kisha ndani kunakuwa kuna hivyo vingira. Sasa wewe mganga mwenzangu, twende pamoja ili nikuelekeze hii bahari matohola. Kama umepewa tunguli kama hii ya bahari matohola na unapoupoza uchawi haupoi, ukae na kujua hakuna vingira. Vingira hivyo unavijuaje? Tunguli hii kwa kuzibua inatabanwa kama ifuatavyo. Inaambia bahari bahari matohola mkulimi yangu mwira kumosomile kulume kakala mwanamnyombo kufunga na kufungula kakala. Hiyo ndicho kingira kinaitwa kaka, kinaingia humu kakala mwanamnyombo kufunga na kufungua. Hii tunguli inafunga wachawi na pia inatohoa uchawi. Sasa kuna kitu kinaitwa kakala, ni lazima ukitafute hiyo kakala iingie humu. Hiyo ndio kingine kinachoingia humu. Kakala mwanamnyombo kufunga na kufungua na kuitanga bahari matohola msainjere msaingosi niwe kisuga kamsubemeso kamsube vimbi atende kikofu kisuga. Kisuga ni kingira kinachoingia humu kinaitwa kisuga. Sijui unanielewa bana? Niwe bahari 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 mgenda kavutore usai wote umomwili walimo fulani genda katore usai nkondo za usai chekuse. Chekuse ni vitu vinavyoingia humu, ni vingira vinaitwa chekuse, lazima iingie kwenye tunguli hii, na tunguli hii ni bahari. Kinachoingia kingine humu, kwa nini inaitwa bahari? Tunguli hii unakwenda baharini, unachukua uchafu wote. Ukifika baharini, vile maji yamekuja hivi, unakuta kuna majani majani, kuna manyavu manyavu. Yale manyavu manyavu na majani majani ya baharini unayachukua, unakuja unayachoma, yanakuwa mavumba meusi, yanaingia kwenye tunguli hii. Ndio maana inaitwa bahari. Bahari haikai na uchafu, inaondoa uchafu wote. Ile nguvu ya bahari iliyochukua yale matakataka yote, manyavu manyavu, majani majani, kuyaleta nchi kavu, wao ukiyachukua yale ukiyachoma, na vile vingira vilivyowekwa humu vinakwenda kutengeneza nguvu kuu kutoka katika ufalme wa majini yote wanaotawala baharini. Kwa hiyo nikikuchukua nikikuwekea tunguli hii kichwani, nikikutabania wale matabano ya vile vingira nilivyovitaja, bahari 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 matohola mkulimi yangu bila kume songele kule mekakala mwanamke ndio kufunga na kufungula yule fulani ana usai kwenye mwili wake, nenda kafungule. Huyu fulani ana uchawi kwenye mwili wake, nenda kaufungue. Ni wewe mahoza. Hoza ni kitu kinachoingia humu kinaitwa hoza, ni kiingia mahoza mahoza, nenda kahoze kaupoze huu uchawi. Na maana lile hoza linaingia humu, likiingia humu ukimtabania mtu, na ndio maana baadaye tunachukua hii tunguli hivi tunakulenga humu, tunaupoza ule uchawi. Kwa hiyo wewe mganga mwenzangu, kama unawaambia watu hawafanikiwi, vielewe vingira nilivyovitaja hapo kwamba ndio kazi yake ya kuweza kuupoza uchawi. Na mapoza haya ndio yanayotumika hata ukitoa kitu ndani ya mimba ya mtu, unachukua hii unaweka kwenye maji, unapoza mtu ile kitu kinakuwa kinakosa nguvu. Hata mtu kama amekuja kwako, unamwandalia maji ya bahari, unachukua tunguli Unadondokezea, ukimuogesha unaupoza ule uchawi. Kwa hiyo kama wewe mganga una kitunguli kama hii umepewa, lakini ni kibuyu ndani yake umewekewa asali tu, mganga anakupa uganga. Mimi Dr. Mandoto siku ya leo nimekufungua, nimekuelekeza kwa moyo mkunjufu kabisa kwamba ni lazima upate vingira vya kuweka ile ili tunguli yako iweze kufanya kazi. Hii ni tunguli ya bahari matohola, kama nilivyosema, kazi yake ni kuupoza uchawi. Bahari maogola ni huyu, ni bahari dume. Hizi tunguli nimekwambia ziko mbili, jike na dume. Jike ni huyu, dume ni huyu. Tunguli hii inaitwa bahari maogola, kazi yake ni kuondoa uchawi. Uchawi wowote ule wa kikabila lolote lile, umeogwa, umefungwa, ni lazima zianzie kwenye tunguli hizi mbili. Unapoza kisha unauondoa na tunguli hii. Ukishaagilia sana tunguli hii bahari maogola, na hii pia nitakupa faida. Kama wewe ni mganga una bahari huyu au bahari maogola, tunguli hii inatabanwa bahari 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 bahari, ni wewe bahari maogola yenda kavele nkhonda itanga na kukaya, ni wewe mganga mkuu vikebe amfosa kuyogosa na maji. Huyu fulani kama ni mgonjwa, huyu fulani mwili wako ni muhumba. Muhumba ni kiingira kinachoingia humu, ni mti unaitwa muhumba, unaingia humu. Huyu fulani mwili wako ni muhumba, usio kuumba fitina hazikuhumba kuumba kwa kitendo kuumba. Ni wewe ngunguti. Ngunguti ni kiingira kinachoingia humu. Na ngunguti ni nini? Ngunguti ni yale mamiti ya porini yaliyoungua kisha yakabakia hivi kama yameungua, lakini limesimama hivi imara, halisingishiki kwa sababu asili ya mti unatingishika kwa ajili ya matawi yake. Kwa hiyo ule mti ukiungua moto, ukikuta siku limesimama hivi porini, limeungua jeusi, lakini limesimama ni mti, lile ndio inaitwa kwa Tanzania inaitwa ngunguti, yaani halitingishiki lile. Kwa hiyo lile unaenda kubandua yale magome yake yaliyokuwa yameungua, unapata ni kingira, mavumba yake unaweka humu ngunguti. Kwa hiyo hivi kuna vingine vinavyoingia ni vingi, hatuwezi kumaliza katika hivi vipindi, lakini kama wewe ni mganga na unajua una uganga ambao hauwezi kuyatibu watu, nipigie simu Dr. Mandoto nipate kukuelekeza. Kwa hiyo kwa maelekezo, kama mtu amekuja sasa, umeshamwangalizia ramli, umemuona mtu huyu kafungwa, mtu huyu amefungwa nyota, mtu huyu amefungwa biashara, mtu huyu amefungwa hapati kazi, usiende moja kwa moja kwa tunguli hii ya majeleka kumpa kazi, hatapata kazi, kwa sababu huyu hapati kazi kwa sababu kalogwa, kwa sababu kafungwa, kwa sababu nyota yake ina vifungo, kwa sababu nyota yake ina kiza. Sasa waganga wengi wakihadisiwa tu kwamba mimi sipati kazi, moja kwa moja anakurupuka, anaingia kwenye tunguli hii ambayo ya majelekwa, anaanza kumwagua mtu apate kazi, wakati huyo mtu uliyemwagua apate kazi hujaupoza uchawi kwa mahali kwa matohola, na wala haujauondoa huo uchawi kwa majerekwa, kwa nani, kwa bahari nkulu ya nini, kwa hii bahari ya kiume. Huyu maogola kazi yake ni kuondoa uchawi, huyu kazi yake ni kuipoza. Unaupiga uchawi kwa kuipoza, unauondoa kwa bahari maogola, alafu ndio unaingia kwenye ndele sasa. Huyu ni ndele, huyu ni ndele. Kama ilivyo kwamba kazi yake ni kuwapa watu vyeo, kuwapa watu kazi, kuwafungulia mambo yao, lakini lazima uanze kwenye hizi kama mtu amelogwa. Kwa hiyo huyu sasa naye ni majerekwa. Kwanza huyu anapuliza hivi, huyu majerekwa na anatabana majerekwa, majerekwa, majerekwa. Nenda kamjeleke yule fulani, tendekezi jambuzi na ng'ombe na watu wote. Tendekezi ni kitu kinachoingia humu, kuna kitu kinaitwa tendekezi. Tendekezi jambuzi na ng'ombe ni hizi za tendekezi, inachukua tendekezi inaingiza ndio kuingia. Tendekezi jambuzi na ng'ombe na watu wote, mkaingia mgongo, wamwandamie kwa bedi. Uandama ni dawa, ndio kiingia kinachoingia humu, wamwandamie. Kumwandamia kwa kizibia ni kumfuata kwa vizuri. Ina maana mtu akitabaniwa hivyo, wamwandamie kwa bedi, wamkandile mgongo, yani waliompa mgongo wamfuate kwa vizuri. Majereka, majereka, msaguzi, msaguzi, ni wewe msaguzi, usague, ukujua tunda dikundu, nisague kwa chisungu. Yaani kuna hindi nyekundu, sisi kule Wazigua tukilima huwa kuna mahindi mekundu yanapatikana. Lile hindi nyekundu ni kiingia kinaingia kwenye hii tunguli, inasema msaguzi wamchague kama vile hindi nyekundu ilivyochaguliwa kwenye ungo. Yaani sisi kule kikwetu mtu ukivuna mahindi ukiona tu hindi nyekundu ni mali unalichukua, limechaguliwa. Kwa hiyo huyu naye achaguliwe kama ilivyochaguliwa hindi nyekundu kwenye kiungo cha kuchagulia mahindi. Kwa hiyo hivi kuna vingia vinaingia kwenye hii majereka. Kuna vitu vingi sana siwezi kumaliza hapa. Nilitaka nikupe mwanga ili upate kuelewa kwamba tunguli sio vibuyu. Tunguli ni vitu vinavyowekwa vingia ambavyo vingia hivyo ndivyo vinavyokwenda kufanya kazi ya kuweza kusaidia watu. Kwa hiyo kama wewe ni mganga unaagua watu kisha watu hawafanikiwi, unaagua watu, umepewa mkoba lakini mkoba wako haufanyi kazi, umepewa mkoba lakini mwenyewe hujui, nifanyie mawasiliano Dr. Imani Mandoto nipate kukusaidia. Na kama wewe ni mteja, ni mtu mgonjwa, ni mtu ambaye unakwenda kwa waganga unaaguliwa kisha haufanikiwi, usimpigie simu mganga ukamueleza matatizo yako. Muache mganga akuangalizie wewe matatizo yako, kwa sababu mganga ukimweleza matatizo yako moja kwa moja anakwenda kwenye kulitatua tatizo bila ya kulichunguza. Ndio inapokuwa changamoto. Mimi Kwa mfano sasa, unaenda Dr. Mandoto anaumwa na tumbo, alafu moja kwa moja nachukua dawa ya tumbo nakupa wewe, kumbe umelogwa. Unaona, kama umelogwa tumbo lako ni la kulogwa, ni uchawi, lazima tuipige kwa bahari matola, tuiondoe kwa bahari maogola, alafu tukupe dawa sasa. Unaona, kama wewe hupati kazi, nyota yako imefungwa, lazima tupoze ule uchawi na bahari matola, lazima tuondoe uchawi na bahari maogola, kisha tuende kwenye majereko sasa tukupe hicho cheo unachotaka, tukupe ile kazi unayotaka. Kama ni biashara, biashara yako haiendi vizuri, haupati wateja, tunachunguza, tunagundua biashara imefungwa, ni uchawi, lazima tuupige na bahari matola, lazima tuondoe uchawi na bahari maogola, alafu tufanye sasa tufungue na majereko ili wateja waje. Ndivyo vinavyokuwa. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kama wewe ni mganga mwenzangu umepata elimu ya kujua vingine vinavyoingia kwenye uganga, na kama pia wewe ni mteja umejua vitu gani vya kufanya kwa unapotaka kumwendea mganga ili akushughulikie. Lakini pia natambua hizi tunguli tatu nilizosema ni tunguli za uganga, lakini tunguli zipo nyingi pia najua, kwa sababu kuna tunguli za majini. Yaani mtu anaweza akawa na jini wake, yule jini akamuelekeza mtu kuunda tunguli. Hizo tunasema ni tunguli za mkoba au hambankoba au tunguli za majini, kwa sababu nafahamu kuna tukulu, hizo ni tunguli za majini. Kuna tunguli za funiko, hizo ni tunguli za majini. Kuna tunguli nyingi nyingi tu unaweza ukaelekezwa. Kuna tunguli ya ramli inaitwa Mantumbo Mkombozi, mimi pia ninayo pale. Hiyo tunguli ni ya jini kwa sababu inaitia tunguli ya kuitia jini. Ziko nyingi, ndio maana unaweza kuona bwana Dr. Mandoto akakwambia uganga una tunguli tatu, lakini utakuta uganga una tunguli nyingi. Unaweza mganga akawa na tunguli nyingi kwa sababu ya kwamba majini ndio anaweza kuelekeza kwamba chukua hiki, chukua hiki, unda tunguli ya jambo fulani, tuundie tunguli ya jambo fulani. Kuna mpaka tunguli za majini wakipanda wanakula, inaitwa tukulu. Hiyo tunguli haiamui kazi yake ni majini tu, wakipanda wanakula. Mpaka hapo nimefikia mwisho, nadhani nimepata elimu ya kutosha. Kwa majina ni Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Naomba usubscribe channel yangu hii ama unipigie kwa namba ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.